Bado kuna vile tumekubaliana na Mutahi Kagwe. Tumejaribu ku enhance productivity, lakini bado kuna sehemu imebakia ambayo sasa tutaenda bunge. Kwanza kuhakikisha kwamba tunafanya value addition more than we are doing at the moment. Tatizo ya chai yetu, hata ingawaje tumepata mapato karibu bilioni 50 zaidi mwaka uliopita, ni kwamba sehemu kubwa ya chai yetu bado inauzwa kwa magunia. Na sasa tumekubaliana na stakeholders. Nimeketi chini mwenyewe na mimi nataka nimshukuru Profesa Kindiki kwa sababu amenisaidia katika shughuli hiyo ya kuketi chini na different stakeholders wa kutoka sehemu tofauti tofauti. Na sasa tumekubaliana na wao vile tutakavyofanya katika finance bill ambayo inakuja kupunguza mambo ya ushuru kwa packaging material, tuondoe ushuru kwa ile chai inanunuliwa kutoka kampuni hii mpaka kampuni hii for purposes of value addition ama processing, ndio tuweze kuhakikisha kwamba ile bei ambayo tunapata ya chai yetu sio tu ile ya wholesale, lakini vile vile Ketepa na chai hizi zingine zote ambazo zinauzwa zikiwa processed, ambayo sasa bei yake ni kama mara mbili mara tatu, pia tuweze kuenhance hiyo value addition. Nimekubaliana na watu wa KTDA ya kwamba sisi kama serikali tutawasaidia na shilingi bilioni 1 waweze kutengeneza another processing facility. Hii ya Ketepa iko Kericho, sasa tutaanzisha ingine Nairobi, na vile vile tunataka kuchunguza vile tutaanzisha ingine Dongo Kundu, ndio pale Mombasa, ndio tuweze kuenhance ile common user facility ya mambo ya processing ya chai, ndio tuweze kuuza value added tea ambaye sasa itatupatia mapato zaidi. Tukifanya hivyo, sasa yule mkulima ambaye umesema, yule mdogo ambaye saa hizi pengine yule ambaye anamsaidia kuchuna chai anapata pesa nyingi kuliko mwenye chai. Sasa hapo saa hizi kwa kilo moja on average tumefikisha karibu shilingi 70. Nia yangu in the next 3-4 years tunataka kuenhance mpaka iwe minimum price ambaye mkulima atapata kwa chai kwa kilo moja ni shilingi 100. That way we will make sure that even the low farmers who have low acreage pia wanapata mapato. Mekujibu hiyo. Mambo ya mobilization na wale wana mobilize na wale wanakuwa mobilized, hiyo ni mambo ya siasa, na hiyo ni mambo ya siasa, itaendelea tu hivyo. Mobilization ni mambo ya siasa, huyu ana mobilize wa kukaribisha rais, pengine kuna wengine wana mobilize watu ya kupiga makelele. Hiyo ni mambo ya siasa.
Kuna uoga kwamba vikundi zingine ambazo ni huwa wanaogopa ni kama zinaweza inuka kwa sasa.
Sasa hiyo ni fitina ya siasa. Unajua hii siasa iko na ukarabati na fitina, mtu akishashindwa anaweka fitina huku na vile. Lakini mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Kenya, wakiwemo wananchi wa Mlimani hapa, tunataka tufanye kazi ya maendeleo pamoja, na hakuna haja ya kusumbuana, kwa sababu uwezo wa kuchagua viongozi iko na wananchi, na wananchi wenyewe watajiamulia. Wakiona William Ruto amefanya kazi ile walimpatia na anatosha, aendelee, watampatia kura. Wakiona wenyewe ya kwamba amezembea kazini, ameshindwa na ile kazi, watamuondoa. Hakuna problem.
Niko na swali la mobilization, Lakini mheshimiwa, niko na Oscar tulia.
Tunasumbuana ya nini?
Niko na swali la mobilization, lakini kwanza tuende mashariki mwa mlima kwa Wemwaro, then kwa Weru.
Yes boss.